Daraja ya kwanza ya asili inakwenda kujengwa na inajengwa ikiwa ni ya kihistoria. Historia hiyo inaandikwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan. Daraja ya kilomita 2 kwa mara ya kwanza Zanzibar inajengwa hapa Uzi pamoja na Unguja Ukuu. Mradi huu wa barabara yenye urefu wa kilomita 8 na daraja lenye urefu wa kilomita 2 unaotoka upande wa Unguja Ukuu Kaepwani kuelekea Uzi na hatimaye kufikia katika shehia ya Ng'ambwa unataraji kugharimu wastani wa bilioni 34 hadi kukamilika kwake. Baada ya miezi 9 tunataraji kwamba eneo hili litabadilika na litakuwa katika muonekano mwingine, kutoka barabara ya mawe kwenda kwenye daraja la lami. Hayo ni maendeleo makubwa.
Tunawashukuru sana viongozi, hususan Rais Mwinyi kwa kukamilisha ahadi ambayo ilikuwa inamkereketa ndani ya nafsi yake. Wengi viongozi wamepita, walikuwa wanasema tu kwamba litajengwa daraja, litajengwa daraja, lakini leo uthibitisho kwamba ni faraja ipo, imekuwa ni sikukuu katika shehia mbili hizi, shehia ya Uzi na shehia ya Unguja Ukuu Kaepwani. Ikifika jioni, kama ambavyo mnashuhudia, wengi wa watu wanateremka kuja kujionea maendeleo ambayo yameahidiwa na kiongozi wetu ambaye tunaye.
Dr. Mwinyi namwambia hongera na asante yake, na Mungu amjalie, ampe nguvu, azidi kutunufaisha kwa hilo. Tutanufaika kwa mazingira yetu jinsi yalivyotokea au yatavyokuwa.
Kwanza kulikuwa kuna changamoto, shida ya kubwa zaidi kuingia katika mji wa pili wa Uzi ikiwa kwa time maalum, hasa anapoingia maji. Kwanza inakuwa tukapata hasa kubwa zaidi, tukapata kuna wagonjwa kutoka Uzi kwenda ng'ambo ya pili Unguja Ukuu. Pamoja na kwamba kuna hospitali imetengenezwa, lakini bado kikwazo kilikuwa kikubwa kutokana na hali ya ujauzito wa ule tunazungumza kwamba ikafika time maji inabidi walete kwa boti. Ukombozi mkubwa kwa watu wa Unguja Ukuu, watu wa Uzi na nje ya watu wa Uzi na Unguja Ukuu, wale ambao wanatokea mbali kwa kuja kufanya shughuli za huko. Jitihada hazihadisiki kwa sababu jitihada ndio watu wanaziona. Hii mojawapo miaka iliyopita tangu ya Jemshidi hadi leo, pamoja na kwamba kuna vyama vingi vya siasa wanajisumbua na watakuwa si wazalendo wa nchi hii, lakini kama wazalendo wa nchi hii kwa tabu tuliokuwa tunaipata tokea huko mpaka hii leo, halafu mambo kama haya yanayofanyika bado tena wewe useme maana yake ilikuwa hayo sio. Mheshimiwa Rais na muomba kwanza awe mtulivu kama alivyo, na kubwa zaidi kwanza mitano mbele zaidi.
Haya ni mojawapo kati ya maendeleo ambayo rais mwenyewe ameyaona, changamoto za barabara hii, maana kuna kwa baadhi ya siku maji yanajaa, watu wanasimama huku hawapati kufika sehemu ambako wanataka kwenda nyumbani. Kwa hiyo rais kama rais, baada ya kuletewa malalamiko ameliona na amelipokea, maamuzi yake ndo haya tunayoyaona hapa. Daraja hili nataka lifike ng'ambo ya pili ambako ni Uzi, nako kuna kijiji, kuna mji, maana sio kijiji, mji mkubwa tu wenye kustahiki kila kitu kama ni mji. Kwa hiyo ili ipatikane mazingira ya mji kama mji, ni lazima kuwe na usafiri ambao wa uhakika muda wowote, na usafiri wa uhakika wa muda wote ni kukatwa daraja hapa kutokana na maji.
Niwaombe sana wananchi wenzangu wa mkoa wa Kusini Unguja, Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kuunga mkono jitihada za viongozi wetu wa kitaifa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili yetu. Ninawashukuru sana.